Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, ni siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji, tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku njema hii hapa Jumamosi tarehe ni 17 mwezi huu wa 8 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikusogezee vichwa vya magazeti yetu ambayo yameandikwa siku hii hapa leo, mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za mbele na za nyuma. Leo Jumamosi njema kabisa hii hapa. Mimi nisipoteze wakati, basi tuanze kusoma magazeti yetu haya hapa, na tunaanza na gazeti letu hili hapa la Mwananchi. Mwananchi wenyewe wanatuambia kwamba virusi vya homa ya nyani anakuambia vinavyoenea kwa ngono. Anasema virusi vya homa ya nyani vinavyoenea kwa ngono, wataalamu waeleza njia ya ueneaji ikiwemo ni kujamiana, kupigana busu na aliyeathirika na hatua ya kujikinga. Makundi yaliyo hatarini yatajwa. Tayari serikali imeeleza hatua zinazochukua kudhibiti virusi hivyo. Makonda ametaka jengo la abiria Kisonga liishe chapchap. Bandari ya Dar es Salaam kimbilio la Uganda katika uingizaji wa mafuta. TAKUKURU yaiamsha TRC katika hujuma za abiria. Sawa. Hii hapa Mwananchi wanatuambia hivyo. Twende tukachukue Taifa Huru hili hapo, wanatuambia kwamba mambo muhimu kuelekea katika uchaguzi katika serikali za mitaa. Wanasema kwamba utafanyika siku ya Jumatano tarehe 27 Novemba 2024. Ambaye amejiandikisha kupiga kura atakuwa na haki ya kukagua orodha ya wapiga kura. Anayekusudia kugombea nafasi yoyote anatakiwa kuchukua fomu siku zisizopungua 26. Samia mwenyekiti mpya katika mkutano wa wakuu wa nchi na serikali za asasi ulinzi pamoja na usalama wa SADC. TCB wanasema mbunge wafungua ukurasa mpya kuinua ujasiriamali. Tanzania Cuba kushirikiana kujenga kiwanda cha chanjo. Huyo ni Kassim Majaliwa anasema hivyo. Taifa Uhuru hili hapa ukurasa wake nyuma anasema Simba kwanza na Tabora United kesho, anayemtaka Maduke Chelsea bei yake ni paundi milioni 60. Pamba FC yaambulia suluhu na Prison ufunguzi wa ligi kuu. Sawa, gazeti lako hilo linakwambia hivyo. Twende tukashike Mwanahabari. Mwanahabari hili hapa wenyewe wanatuambia kwamba IGP Wambura asisitiza nidhamu weledi kwa askari polisi, wananchi watakiwa kutunza miundombinu ya umeme. Dr. Mpango ataka ufumbuzi katika migogoro ya ardhi, ameagiza serikali ngazi ya mkoa wa Dodoma kulipa kwa ardhi iliyotaliwa katika utekelezaji wa mgawanyo wa asilimia 70 kwa 30. Sawa. Rais Samia ashiriki mkutano wa SADC Harare, Zimbabwe pale. Makonda amerudi kazini, aagiza jengo la abiria katika uwanja wa ndege Arusha likamilike. Mifumo ya elimu nchini huenda na kasi ya mabadiliko duniani, Waziri Mkenda anasema hivyo. Ukurasa nyuma hili hapa gazeti lako la Mwanahabari wanasema Mo Salah atafanya nini nchini na chini ya kocha mpya wa Liverpool. Simba matumaini kwa Leonel Ateba. Azam wainasa saini ya kipa Aljif Ali Amolo. Pia wanasema bosi atia neno kwa wachezaji msimu mpya wa ligi. Gazeti lako hili hapa la Mwanahabari kurasa zake za mbele na za nyuma wanasema hivyo Jumamosi hii hapa leo. Tukashike Nipashe. Nipashe wanatupasha kwamba mshtuko CCM kumchangia fedha Lissu, Chadema yavuta subira, wachambuzi wa siasa wadai kuna kitu nyuma yake, mwenyewe amesema. Ukurasa wa pili unaikuta habari hiyo. Ummy Mwalimu ametoa neno kutoswa katika baraza la mawaziri. Matunda vyakula vinavyouzwa kando ya barabara ni hatari kwa afya ya walaji. Serikali ya baini shida matumizi mabilioni ya CSR katika migodi ya madini. Haya, baada ya siku 32 Makonda ameonekana aibukia mradi wa uwanja wa ndege. Uongozi TRC wacharuka ripoti ya TAKUKURU katika hujuma mapato ya treni za SGR. Hamisa Mobetto sasa ni mwendo wa mikogo tu.
Ili hapo gazeti lako la Nipashe wanakupasha hivyo. Nipashe tukilitafuta kwa ukurasa wa nyuma, wao wanatuambia kwamba leo Walker atamba City itatwaa tena ubingwa, Yanga uwanjani ikiwaza taji la CAF, Gamondi ataka ushindi mnono leo ikitabiri Vital O. Hata hivyo anakwambia Ateba awaita Simba akikabili Tabora United. Nipashe wanatuambia hivyo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tunataka kuchukua Wamachinga. Wamachinga hao hapa wanasema kwamba Rais Samia anafanya umeme kuwa ni anasa. Dr. Biteko Tanzania kufuta historia ya vijiji kutokuwa na umeme. Kati ya vijiji 12,318 bado vijiji 151 tu kufikiwa na umeme. Huyo ni Dr. Biteko. Katika habari picha ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali pamoja na asasi za kisiasa, ulinzi pamoja na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Waziri Kombo amesisitiza amani usalama katika kanda ya SADC. Bodi ya Mkonge kugawa mashine kwa wakulima wakongwe. Pia anakuambia hapa Mpango ameagiza viongozi Dodoma kutafutia ufumbuzi migogoro ya ardhi. Juu hapo anasema Makonda ameagiza kukamilika ujenzi jengo la abiria katika uwanja wa ndege Arusha pale saba jela miaka 30 kwa ubakaji pamoja na kulawiti. Wamachinga ukurasa wa nyuma hapa wanasema kwamba Simba Sport Club za mwita Manula kambini. CAF ya mwaga dola kwa vilabu. Sawa basi mpenzi mtazamaji, tukamaliza na gazeti letu hili hapa la Mwana Spoti wenyewe wametupa tu muhtasari leo hii Jumamosi. Wanasema ndani utakutana na habari ambayo inasema kwamba uondo wa ligi kuu bara ulivyoanza, uchambuzi moto kabisa wa Edo Kumwembe na kikapu Dar es Salaam pamoja na maajabu yake. Usikose hadithi kali mbili weekend hii, mambo yalivyoanza ligi zote za Ulaya utazikuta katika gazeti lako hili hapa la Mwana Spoti, na ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii hapa Jumamosi njema mpenzi mtazamaji ya tarehe 17 mwezi huu hapa wa 8 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Asante kwa kuambatana na mimi. Basi uendelee tu kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi ambazo nakuwa nakuwekea hapa. Nikutakia asubuhi njema na sabato njema.